I told you the overnight, Jesus was born.
Yesu anazaliwa, baba yake anayempokea hajui, mama yake hajui.
The father who received him did not know, the mother did not know.
Wachawi, mamajusi wanajua huyu
But the wizard, the astrologists, they knew that this one
ni mfalme.
is a king.
Kwa lugha nyingine, unaweza ukaibiwa maisha yako hata kabla hujajua.
In other language, your life might be stolen before even you know it.
Huko rohoni.
Then the spirit.
Roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu.
The spirit is what giveth life. The body profiteth nothing.
Watu wakicheza na wewe rohoni, mwili haufai kitu.
If people play with you in the spirit, the body profiteth nothing.
Leo kwa mamlaka niliyopewa, zoezi la kucheza miguu, tunaenda huko huko rohoni,
Today, with the authority that I'm given, this act of bathing the feet, we are going there in the spirit,
tunatangua kilichofanyika.
and we destroy what was done.
Ndio maana maandiko yanasema haya aliyokuwa anasema Musa sio ya kimwili, ni ya kiroho yanayosababisha mwili ufanikiwe.
That's what the scriptures are saying. This is what Moses was saying. They were not of the flesh. They were spiritual. That causes the flesh to prosper.
Anasema hivi, akaenda kwa kabila la Lawi, akasema, kabila la Gideon, akasema.
He says this. He went to the tribe of Levi. The tribe of Gideon, he said,
Hata baba yao Yakobo wakati anataka kufa aliwaita watoto 12.
even their father Jacob, while he was about to die, he called 12 of his children.
Hakuwaambia mambo ya roho ya mwilini, aliwaambia mambo yanayosababisha kitu rohoni,
He did not tell them the things of the spirit. He told them the things that causes something in the spirit.
kwamba wewe utakuwa hivi na hivi, na wewe utakuwa juu, utakuwa chini, utakuwa hapa, huyu atakutawala au hao atakutawala au utatawala wengine.
That you'll be this and that, and you'll be above, you'll be below, you'll be here. This one will rule you, or this one will, or you will rule others.
Anaongea nao saa hiyo.
He was speaking to them. That moment,
Hata Israeli wakati anabarikiwa na Isaka, anabarikiwa hana hela.
even Israel, when he was blessed by Isaac, he was blessed with no money.
Yale ni mambo ya kiroho.
These are the spiritual things.
Anamwambia, nimekubariki mwanangu, mahali pako patakuwa mahali penye manono ya nchi, utatawala, ndugu zako watakutumikia.
Telling him, I've blessed you, my son, and your place will be in the fat areas of the country. You will rule, and your brothers will serve you.
Saa hiyo angekuwepo mtu pembeni angeweza kucheka,
If that moment somebody was outside, he would have laughed at that statement.
anaongea maneno gani?
Said, what words are is this?
Yule mzee saa hiyo anapobariki ameisha toka kwenye mwili, anaongea huko.
That man, the moment he blessed, is already out of the flesh. He's speaking from there.